Shalom, Bwana Yesu apewe sifa leo na siku zote. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi hii ya kusoma neno la Mungu, na leo ni utangulizi wa kitabu cha Hosea. Kabla ya kusema hivyo, niseme tu asante Mungu kwa ajili ya walimu wote ambao wanatuongoza kumjua Mungu wa kweli na mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo basi tuzidi kuwaombea walimu wetu, Mungu awape hekima na ujasiri wa kuisema injili ya kweli. Tuwaombee, maana Mungu ndiye amewaweka. Kwa hiyo tuombe Mungu mwenyewe azidi kuwaongoza. Nasi pia tunaomba Mungu atufungue akili zetu tupate kufahamu pale tunapofundishwa, tunaposoma neno la Mungu, Mungu afungue fahamu zetu, atupe akili ya kufahamu maandiko yake matakatifu, maana bila mwongozo wake hakuna ambaye anaweza kuelewa. Haya, niseme pia asante Mungu kwa kuwa ametujalia tumemaliza kitabu cha manabii wakubwa ambaye ni alikuwa Danieli, na sasa tunaingia vitabu vya manabii wadogo tukianza na Hosea. Na manabii wakubwa ni kwa sababu ya chapter kubwa za vitabu vyao na wadogo kwa sababu ya chapter ndogo. Kwa hiyo wote ni manabii, wote walikuwa na ujumbe mzito wa Mungu. Hatusemi kwamba wadogo kwa sababu message ndogo, hapana. Wote walikuwa na ujumbe mzito, hilo tofauti ni message ya ni ukubwa wa vitabu. Kwa hiyo leo tunaanza na kitabu cha Hosea, nabii wa kwanza mdogo mwenye chapter ndogo. Utangulizi, sura ya kwanza mpaka ya tatu. Hosea ni moja ya manabii wadogo. Dondoo muhimu. Mpangilio wa Biblia unaanza kwanza. Vitabu vya kwanza ni vitano vya sheria, vitabu vya pili vitabu vya historia, vitabu vya mashairi, nne vitabu vya manabii wakubwa na wadogo, tano ni vitabu vya Injili vinne, sita ni vitabu vya historia Agano Jipya, saba ni vitabu vya nyaraka au barua, nane ni kitabu cha unabii Agano Jipya, Ufunuo wa Yohana. Mpangilio huu sio wa mtiririko. Hosea na Danieli ni miaka kama 300 au 400 nyuma. Danieli yuko mbele sana ya Hosea. Unabii huu ulitolewa kwenye kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa 14 mpaka 15. Amini, Wafalme wa pili sura ya 14 mpaka ya 16. Ndipo Hosea alipokuwa na kutabiri upande wa kaskazini wa Israeli wa makabila 10 yaliyojitenga. Hosea alitabiri upande wa kaskazini wa Israeli wa makabila 10 yaliyojitenga. Isaya alikuwa kusini kwa Yuda. Mwaka 722 BC, wakati Daniel tunasoma ni kama miaka 520 kwenda mbele. Tofauti kama miaka 200 na kitu kutoka Hosea kuja Danieli. Yaani mwalimu anasema tofauti ya Danieli na Hosea miaka kama 200 hivi na kitu. Wakati Hosea anatabiri, Danieli alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo Hosea ndio nabii wa kwanza kutabiri kabla ya Danieli. Haya, Yeroboamu ndiye aliyemfanya Yona akimbilie Tarshishi kwa sababu ni mwovu, na Mungu akamtuma Yona akamuonye, na alipoonywa hakutii. Yona akataka kukimbia asiende Ninawi. Hosea alitabiri miaka 10 baada ya Amosi kuhubiri. Hosea alikuwa wa mwisho kuonya Israeli, hawakumtii, wakapigwa na Senakeribu na kupelekwa Ashuru. Na sera ya Waashuru walipowapiga waliwatawanya ili wasije kujiunga kuwa kitu kimoja. Na Ashuru ndiye aliyetawanya makabila 10 na mpaka leo hatujui walipo. Lakini Biblia inasema Mungu atawarejesha. Na mwaka 1948 Mungu aliwarejesha na kuwa taifa. Huu ni muujiza namba 1, uwepo wa taifa la Israeli. Onyo, mwalimu alikuwa anaonya kitu hapa. Tuachane na propaganda za wapagani na mashetani. Wakristo pia wanaamini wale walioko Israeli sio Waisraeli halisi. Na ukianza kusema hivyo unapingana na Mungu kwa kumkufuru bila kufahamu. Tuamini neno lake hata kama ni mamluka, as long as kuna taifa linaitwa Israeli basi ni wao. Tuwe makini na tusome maandiko. Mungu alisema atawatawanya na kuwarejesha. Ni kazi Mungu aliifanya. Amosi alikuwa nabii mkali, mwenye msimamo mkali, akifuatiwa na Isaya. Baadaye akaja Hosea, na tabia ya Mungu akiona hatari iko mbali anakuwa mkali sana, lakini mtu akishupaza shingo hatari Na hatari ikifika karibu sana, mtu akianza kuumia, Mungu ana tabia ya kubadili lugha ya affection than accusation. Ilikuwa lugha ya huruma na sio ya justice. Mungu alikuwa anawabembeleza. Mungu akianza kuadhibu anakuwa mwenye huruma na kuwafariji. Kitabu hiki kilikuwa cha mwisho kabla ya makabila 10 kupotea. Keyword ya kitabu linatamkwa Chesed kwa Kiyahudi, unconditional love. Manake Mungu alionyesha upendo wa kama mwanandoa aliyesalitiwa, lakini bado anasema hawezi kumuacha. Kuna wakati kwenye mahusiano upendo unakata, hata mtu akushike shingo unahisi umeguswa na ukuta. Hakuna hisia zozote, lakini bado mtu anaamua kubaki kwenye ndoa. Ameamua kuwa loyal kwa kutii kiapo chake cha shida na raha. Ndiyo aina ya upendo Mungu anahubiri kupitia Hosea. Ujumbe mkuu, Mungu anauliza swali, nini kimeikumba ndoa yetu? Mungu anamchagua Hosea na kumfundisha hisia zinavyoumizwaga. Uchungu wa moyo. Mtu anapokusaliti na ikiwa ulijitolea kila kitu. Mungu anamwelekeza Hosea aoe mke kahaba na kuzaa naye. Mtoto wa mwisho alizalishwa mtaani. Hosea anaambiwa tena akamuoe mke aliyemwacha. Mungu anajaribu kumwonyesha Hosea jinsi ilivyo ngumu kumrudisha mke kahaba aliyeolewa na rafiki yake na anafanya ukahaba na wengine, lakini unalazimika kumrudisha hivyo. Hiyo ndio loyal love. Hosea ilivyomuuma Mungu akamwambia kawahubiri Israeli sasa. Mungu alitumia manabii wengi na ndoa zao kuwasilisha ujumbe kwa watu wake. Mfano Isaya, kila mtoto jina lake lilikuwa na maana yake. Mungu anaelewa hisia mbaya na ngumu wanazopitia watu katika ndoa. Basi tunatiwa moyo wote wanaopitia na kuumizwa. Hivyo ukipata hisia nzuri mshukuru Mungu, na ukipata maumivu, ukipata ugumu jifunze kunyenyekea kwa Mungu, na kutulia. Mungu anaelewa maumivu yako. Pia Yeremia anaambiwa asioe, na meseji kubwa ni kuwa Mungu ameamua kutokuwa na mahusiano tena na mkewe Israeli. Ezekiel aliambiwa asilie kwa sababu ya kufiwa na mke wake. Ndivyo Mungu alivyoamua kutolia kwa sababu ya kufiwa na mkewe Israeli. Hosea anaoa kahaba na meseji ya Mungu ni kuwa amesalitiwa na mpenzi wake. Sura ya kwanza mpaka ya tatu, wito wa Hosea. Na tunaona mtoto wa kwanza wa Hosea anaitwa Yezreeli wa kiume, akimaanisha kutawanywa kwa kupandwa, kama tunavyopanda mpunga. Meseji ya kwanza, Mungu amekusudia kutawanya kwa kuwapanda na sio kuwapoteza. Mtoto wa pili aliitwa Lo-Ruhama wa kike. Meseji ni atawaacha. Baada ya kutawanywa wanaachwa. Na watatu wa kiume aliitwa Lo-Ami. Mtoto huyu hakumuenjoy mama yake baada ya kuachishwa akatelekezwa na mama yake akaenda kwenye ukahaba. Meseji kuu ya Mungu sura ya kwanza, aliwachukua akawapenda akazaa nao watoto, baadaye wakamsaliti na kwenda kufanya ukahaba na wengine, nako huko wakatawanywa na wakataka kuwauza. Lakini Mungu pamoja na aibu yote anaamua kumrudisha mkewe. Sura ya kwanza Hosea ana play part kama Mungu. Sura ya pili, mke ni Israeli, sifa yake anafanya ukahaba, watoto wake wanamuonya hakusikia. Watoto ni manabii waliotumwa kuonya taifa. Tunaona mwanamke anakemewa na watoto wake, lakini pili anaondoka na kutawanywa na kuhangaika na masanamu na dhambi, baadaye Mungu anamrudisha. Sura ya tatu, sifa za mume ambaye ni Mungu muaminifu aliyemrejesha mkewe, alikuwa na msimamo. Kwa sababu ya ukahaba wake anaonywa kuwa mahusiano yao yatakuwa tofauti na mwanzo, hakutakuwa na shiriki na kushiriki tendo la ndoa. Hii inatuonyesha unapoharibu mahusiano yako na Mungu, usitegemee mahusiano yako yatakuwa kama hapo mwanzo. Tatu, mke anamuogopa mume na woga huu wa uchaji, yani wa kumcha Mungu, kumuheshimu na kumjali Mungu na kutorudia ukahaba wake. Baada ya Israeli kurejeshwa mwaka 1948, Mungu atawarejesha tena wote Yesu atakaporudi kwenye vita ya Armageddon wakiwa na mchungaji mmoja.
Hapo Israeli ndipo watakapomheshimu na kumwogopa Mungu. Unabii huu utatimia kipindi hicho, hawatakuwa makahaba tena, wala kuabudu mungu mwingine wala sanamu. Sura ya 4 mpaka ya 14. Lakini kitabu hakiko kwenye mtiririko, lakini tunaweza kukipanga katika makundi yafuatayo. Kwanza, dhambi walizofanya, infidelity, uasi, usaliti. Pili, walijitenga na kutengeneza ndama. Tatu, unafiki au hila. Nne, kuabudu sanamu. Tano, ujinga, kukosa maarifa. Sita, tabia mbaya zote. Saba, kukosa shukurani. Makundi manne yanayokemewa yanayosababisha dhambi. Kwanza, makuhani. Makundi ambayo yalikemewa yaliyosababisha Israeli kutenda dhambi. Wa kwanza walikuwa makuhani, hawakuwafundisha watu. Pili, manabii walitabiri uongo. Tatu, wafalme hawakusimamia haki. Nne, wafanyabiashara hawakuwa maskini na wanyonge walionewa. Madhara: ukame, umwagaji wa damu kuongezeka, ukiwa. Mungu akubariki pia mwalimu na wote na Mungu akubariki mwalimu wetu na walimu wetu wote. Sifa na heshima na utukufu tunamrudishia Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutujalia nafasi ya leo tena, si kwa haki yetu bali haki yake Mungu mtawala wa ulimwengu. Nitaishia hapo, utangulizi wa kitabu cha Hosea kimeishia hapo. Nina imani utakuwa umepata kitu chochote cha kukusaidia. Basi tuzidi kumwomba Mungu, Mungu mwenyewe atatusaidia, maana msaada wa binadamu haufai, bali Mungu akiwa upande wetu tutaweza. Asante na kila la heri. Mungu akubariki.